Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu tunakusogezea habari kuhusiana na wasiwasi mzito ulioibuka juu ya maisha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ni kufuatia kauli aliyoizungumza Paul Christian Makonda hadharani kuhusiana na watu kutega sumu, ambapo Paul Christian Makonda amesema ya kwamba mnapoteza muda kutega sumu. Huu ni ujumbe ambao kuna sehemu ilikuwa inaonesha ya kwamba Paul Christian Makonda anaufikisha. Sasa baada ya Paul Christian Makonda kuwa amezungumza kauli hiyo, imeweza kuja na mambo mengi sana na kuibua mambo mengi makubwa na mazito sana, huku wasiwasi mzito ukionyesha kutanda kuhusiana na uhai wa maisha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ama anaweza kusema kuhusiana na maisha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, huu ni wasiwasi mkubwa na mzito sana ambao umeibuka punde si punde, ikiwa ni baada ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Christian Makonda kuwa ametamka kauli kuhusiana na mambo ya sumsum. Mtazamaji wangu, unafahamu ya kwamba hivi karibuni kumekuwa na mambo mengi sana na mijadala mikubwa na mizito sana ikiendelea katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mambo ya sumusumu ama baadhi ya watu kuuana kwa kutumia sumu. Na hii ni kutokana na kifo cha Thadei Ole Mushi aliyekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye amefariki siku za hivi karibuni, ambapo wengi wamekuwa wakizungumza na kusema ya kwamba Thadei Ole Mushi aliuawa kwa kutumia sumu na kifo chake kimetokana na sumu aliyopewa. Haya yamekuwa ama hizi zimekuwa ni skendo za baadhi ya watu katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikizungumza kuhusiana na kifo cha Thadei Ole Mushi. Sasa katibu wa itikadi na uenezi leo alipokuwa ziarani akizungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha, ameweza kugusia suala zima la watu kutega sumu. Sasa amesema yafuatayo, na nataka nikupe alichokisema hapa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na watu kutega sumu, lakini pia nikupatie habari na wasiwasi ulioibuka kuhusiana na maisha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba je, yako salama kama ni kwa staili hii ya mauaji ama watu kuuawa kwa kutumia sumu, hasa viongozi walioko ndani ya vyama mbalimbali, hata ndani ya serikali. Je, usalama wa Mheshimiwa Rais kiongozi mkuu kabisa wa nchi ya Tanzania ukoje? Sasa hebu tutazame kauli ya Paul Christian Makonda, kisha twende tukaangazie wasiwasi huu ulioibuka kuhusiana na uhai wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi amesema Mungu hana mpango wa kumuondoa na hivyo wanaotega sumu kwenye nyumba, kwenye vyumba wanajisumbua tu. Akiongea wakati wa ziara yake Tunduma mkoani Songwe, Makonda amesema, si nimepewa usemaji? Nitasema kweli bila kumung'unya maneno, na kwa taarifa yenu sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Mtege sumu kwenye vyumba mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Nataka kila kiongozi awajibike kwenye nafasi yake. Waliopo serikalini wote wana magari, nyumba na wanaheshimika kwa kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza na mkifika pale oh mama anaupiga mwingi, hapa ni wewe tu, ngojeni dawa yenu inachemka. Mimi wamejaribu jaribu sana kwamba jiangalie namna unavyoenda, umri wako bado mdogo, unaweza ukafa mapema. Nikawaambia nani anaishi milele?
Unapopita huko usisalimiane na watu, masharti mengi. Hii kazi kanipa Mungu, akitaka kuichukua ataichukua na hesabu nitalipa. Ulikuwa msemaji na ulikuwa unasema uongo. Unafikiri napenda moto wa mbinguni? Watumishi wa Mungu wametufundisha kuwa waaminifu na kumuheshimu kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake wala kabila lake. Hii imekuwa ni kauli ya Paul Christian Makonda. Sasa kwa nini ninasema ya kwamba wasiwasi mzito na mkubwa sana umeweza kuibuka kuhusiana na uhai wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ama maisha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nimesema hivyo kwa sababu zifuatazo. Godbless Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameweza kuja kuchukua kile ambacho Paul Christian Makonda amekizungumza na kusema pointi za msingi zifuatazo. Ameweza kuchukua kichwa cha habari ambacho kinasema mnapoteza muda kutega sumu, ambayo ilikuwa ni kichwa cha habari katika kauli ambazo amezisema Paul Christian Makonda kuhusiana na mambo ya sumsum na watu kumuinda kutaka kumuua. Godbless Lema ameweza kuchukua hii na kusema yafuatayo. Amesema, huyu ni Godbless Lema sasa, na mnukuu hapa kwamba huyu ni msemaji wa CCM, chama ambacho mwenyekiti wake ni rais wa nchi. Kauli za huyu comedy ni kauli ya CCM na mwenyekiti wake. Nikisema nina wasiwasi na usalama wa maisha ya rais nitakuwa niko sahihi sana. Bado kidogo tutawajua wauaji, maana wataanza kutajana hivi karibuni. Huyu ni Godbless Lema anazungumza haya muda mfupi ikiwa ni baada ya Paul Christian Makonda kutoa kauli yake kuhusiana na mambo ya sumusumu kama ambavyo nimekuelezea hapo mpenzi mtazamaji wangu. Na Godbless Lema anasema akisema kwamba ana wasiwasi mkubwa na usalama wa maisha ya rais, atakuwa yuko sahihi kabisa. Kwa sababu nafahamu ya kwamba haya mambo ya sumusumu kwa sasa yamekuwa gumzo kubwa sana na mambo ya mauaji kwa watu mbalimbali, hasa viongozi ndani ya serikali na hata ndani ya vyama vya siasa, ni mambo ambayo yamekuwa yakizua gumzo sana. Sasa Godbless Lema anazungumza hapo na kusema kwamba kwanza kauli ya Paul Christian Makonda sio kauli nzuri, lakini pia kwa mtazamo wa jinsi ambavyo Godbless Lema ameandika kauli hii ni kwamba anamaanisha ya kwamba kauli kama hizo zinapelekea wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi juu ya maisha ya hata viongozi wao. Mpenzi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment.